Wakati tunamsubiria, inatosha sasa. Wakati tunamsubiria mama mchungaji, nafikiri twende sasa familia ya
Katika changamoto na misukosuko, usijiulize maswali mengi. Katika changamoto na misukosuko, inawezekana.
Utazama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Oh. Aligusa vazi la Yesu akawa mzima. Iliwezekana. Kipofu aliyekuwa haoni siku nyingi, iliwezekana. Mwanamke mjane Hana, iliwezekana. Jambo gani linalokusumbua hata lisiwezekane?
Picha.
Kwa Yesu,
Hiki ndio kizazi chenyewe hapa.
kwa Yesu,
Amefungua yule wa sabuni, yule bwana mmoja mrefu mrefu na wale wenzake.
kwa Yesu inawezekana.
Wapange vizuri.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu inawezekana, inawezekana. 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 Oh. Inawezekana. Oh. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Leta shida yako kwa Yesu. Hey, anaweza Yesu. Yesu ni mwamba. Hey, hey. Haya, haya, haya.
Amen. Jamani, amen. Haya, sherehe ya zawadi haichukui muda mrefu, na watu wa chakula waanze kujiandaa pale. Karibu binti yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuku nini kinatangulia? Kuku. Sasa leo naona tu yai, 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 yai. Hasa mimi nakuwa tofauti kidogo, nataka kuitambua kuku. Helen mwanangu, nikuombe. Helen, Helen. Tembea basi, tuko nyuma na muda mwanangu. Na mume wako yuko wapi? Sasa Shughuli zote za uchumba hapa zinakuwa tofauti. Mimi nimepata ufunuo tofauti. Ni kwamba na kuku tunahitaji kuitambua kwamba kabla ya yai kulikuwa na kuku, ndio akalitoa yai. Tembeeni wanangu wapenzi. Haya ndio mafestiboni wangu. Msinionee wivu. Mama Mary, hawa ndio mafestiboni wangu. Njoni basi, tembeni. Nimwombe Mr. Chukua hizi fungueni. Mr. Tuombe kuku walioleta mayai hapa leo waweze kutoka familia ya baba na mama Maroda na mama Siame na baba Siame. Fungua, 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 fungua. Niwaombe hapa. Mnasema muda, alafu nyewe ndio mnapoteza muda. Ina majina, kwa hiyo mpe kila mtu jina lake. Alafu uta Maroda ngeko.
Jamani, tunaangalia mayai kwa kuku, kuku kwa mayai. Kuku kwa mayai. Alitangulia nani? Mungu wa Israeli.
Tutaomba asome.
Pastor Siame, tupate wapi mtu kama huyu? Mwanzo 41:38. Na mimi najibu ni kwa sababu ya Bwana. Mtu kama huyu anapatikana. Mama soma na wewe. Aha. Soma mama.
Reverend Maroda, tupate wapi mtu kama huyu? Mwanzo 48:38. 41:38. Asante sana. Nimalizie.
Bahati, tunafanyeje tena?
Yeyote ambaye ana zawadi kwa ajili ya hawa wazazi aungane aje atoe na yeye moja kwa moja mahali hapa, ambaye na yeye anawiwa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa ajili ya wazazi hawa ya kwao binafsi waje hapa.
Ni picha sasa.
Wakati huo kanisa la Afrikana Bagamoyo tulitangaza zoni zote, sijajua mlikuwa wapi.
Mmeshakaa?
Mimi nitaonekana kama sijaenda na nyie pia. Kwa tuliambiwa kwamba zoni zote zinakuja mahali hapa. Sijajua nyinyi ya kwenu ilikuwa ilipanda na ndege na mtakuja bila muziki.
Tunashukuru kwa ufunuo huu, tumebarikiwa. Mungu ambariki familia hii. Bahati ubarikiwe, Helen na mme wako Mzee Mwambasi, tunawashukuru sana, asanteni.
Mwenye zawadi kwa ajili ya wazazi, mwenye zawadi kwa ajili ya Winifrida, karibu wakati huu kabla sijafunga.
Anajaribu tu kuangalia hiki kikombe ni cha chai au cha maji au cha soda, lakini nitapata majibu baadaye.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kweli mimi ni mwenyekiti wa ukoo wa Mzee Tadeo hapa Dar es Salaam. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa ni kitu kinafanana na unabii. Maana Mungu ilikuwa leo niwe Kibugumo kwenye huduma. Na mimi ni mzito sana kukiuka maagizo ya Bwana kwenda kwenye huduma, lakini Bwana akaleta unabii. Akasema wajukuu zako wanakusubiri, nenda. Kwa hiyo tuka cancel ibada ya Kibugumo, tumekuja hapa na askofu wangu wa Kibugumo yuko pale Melisiana, namshukuru sana. Naona na binti yake yuko pale wamevaa sare, Mungu awabariki. Neno langu naomba uchukue saa 5 minutes to be through. Ni unabii. Is 5 minutes I'll be through. Jambo la kwanza naomba nikukumbushe Beni.
Alikuja yule mtu mmoja ambaye aliye kama Yesu Kristo msulubiwa. Wewe ulikwenda kumpokea na kumsikiliza, mimi sikwenda. Lakini ulipomuona kuna sentensi ulizungumza, baba yako akaja akaniambia, ukasema yule mtu anafanana sana na babu. Aidha kwa umbile, ulijua ni kitu gani? Ni unabii wako, na wewe utafanana na yule mtu na mimi. Kwa lugha nyingine, wewe utakuja kuwa mtumishi yamkini kama mimi nilivyo na kama yule alivyo. Utumishi wako utakuwa mkubwa na utatukuka sana. Ujiandae kwa habari hiyo. Serious and serious. Na huyu binti ambaye Mungu anakuandalia huyo, utatumika naye. Yamkini atakuwa msaada mkubwa kwako. Lakini Mungu anaweza vile akaamua kumtumia akuivishe uive, usiwe mbichi. Staili yoyote ambayo Mungu ataamua, anajua yeye. Mungu ameniambia nikwambie pointi moja na usije ukaisahau. Ebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Ebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Ebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Tunaagizwa tunapokwenda ibadani tuende na nini? Tuende na mambo mawili. Na kueleza wewe, simwelezi mtu mwingine, kama mwingine atasikia sawa. Na kueleza wewe, na kuanzia sasa uanze kufanya hivyo. Anasema unapokwenda ibadani hakikisha una matoleo. Matoleo ni nini? Kama unafanya kazi na mshahara, nenda na fedha. Kama unafanya biashara ya vitenge, nenda na kitenge. Kama unalima, nenda na mazao. Kama unafuga, nenda na mifugo. Kwenye ibada usiende mikono mitupu. Tuendapo ibadani tuende na mambo mawili, uende na mambo mawili. Na hayo uanze kuyatekeleza kwa makini kuanzia sasa. La kwanza, matoleo, fedha, mazao, nyama, papa. Hayo ni matoleo, sio dhabihu. Lakini la pili, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Narudia, la pili, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mnapokwenda ibadani mtolee Mungu miili yenu iwe dhabihu, ndipo mkafanye ibada iwe yenye maana. Vinginevyo mnakwenda kufanya ibada za sanamu. Wewe anza kujifunza ibada zako ziwe za maana, zisije zikawa za sanamu, ili ufanane na yule na ufanane na huyu. Yo, una wito mkubwa sana wewe. Una wito mkubwa sana wewe. Nakwambia Ebeni, you are a great servant of God. Na uwe na bidii kuja kanisani hapa. Unaonekana onekana hapa. Wewe kubwa, ujue kwamba fedha sio dhabihu. Fedha ni matoleo. Unapoleta nguo zawadi kwa mchungaji, sio dhabihu hiyo, ni matoleo. Unapoleta shukrani, sio dhabihu hiyo, ni matoleo. Unapoleta kuku, sio dhabihu hiyo, ni matoleo. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndipo muende ibadani. Usimame katika hilo. Sitaki kuongezea kwa sababu sina muda, lakini naamini utaelewa tu. Tafakari, ujue dhabihu ni nini. Kama utashindwa kujua, nipigie simu. Kama utashindwa kujua dhabihu ni nini, nipigie simu nikueleze kwa marefu. Maana yake hata Mungu anasema usimwage roho mbele za wasiostahili. Nipigie simu. Kwa kifupi, Ujumbe ni huu, unaandaliwa utumishi. Huyo hapo atakuwa mwenza wako ambaye ikimpendeza Bwana utakuwa bega kwa bega naye na atakusapoti sana. Lakini vile vile usije ukashangaa the opposite. Yote yanawezekana na yote ni kwa utukufu wa Bwana. Mungu akubariki. Eben. Namalizia kusema kwamba siku ya harusi naweza nisiseme, ila wewe binti uliyeahidi ujue jambo moja, kwamba umeamua kuoana na Eben, watoto wote mtakaozaa ni akina Siame na Nakamba. Hapo hakuna maroda. Hiyo ulijue. Na wewe Eben unaambiwa, Wanyamwanga asema wewe we mwana luko, we siluko, we siluko, yani msingi wa ukoo. Wanawake wakiolewa hawazai akina Siame na akina Nakamba, ndio hasara iliyoko. Akina Nakamba anapoolewa hawaendi kuzaa akina Siame na akina Nakamba, wanazaa wengine. Lakini wewe na wewe binti mtakapoana, watoto wote wavulana ni akina Siame na mabinti wote ni akina Nakamba. Haleluya. Barikiwe sana.
Umebariki, yamefika, amesikia, amepokea.